Na mtazamaji wa BonaTV, hizi ni sekeseke za kimichezo kutokea hapa BonaTV Sports. Lady Salma Rashid Mohomba ndiye nakuletea taarifa hizi kubwa tunaloanza nalo siku ya leo kunako kule mitaa ya Jangwani. Bado jinamizi likiwa linaendelea kwamba mitaa ile kama tunavyojua benchi la ufundi likiwa limepigwa chini, lakini leo kumekuwa na taarifa ya kushtukiza kidogo kutoka kwa golikipa wao Metacha Mnata akiwa ameposti kupitia kurasa yake ama peji yake ya Instagram akiwa anaashiria kama kuachana na klabu hiyo ya Dar Young Africans. Mashabiki wa klabu ya Yanga lakini na wapenzi wa soka, wapenzi wa mpira wakawa wanajiuliza Metacha kimemkuta nini? Metacha anataka kuachana na Yanga, Metacha namna gani vipi? Lakini Haji Mfikirwa yeye analiweka sawa jambo hili baada ya kuzua taharuki kutokana na ile posti ambayo ameposti golikipa wao Metacha Mnata. Tumsikie, tutarejea.
Taarifa hizo na sisi tuliziona kama ulivyoziona wewe kwenye mitandao, na kwa bahati mbaya tumeshindwa kuja timu ilikuwa imesafiri jana kurudi. Kwa hiyo tumefika usiku na yeye alikuwa ameenda kwenye kambi ya national team. Kwa hiyo hatujapata kuzungumza naye kuhusu jambo hilo kiundani, na kama unavyosema alikuwa kwenye mtandao wake, baadaye akaifuta. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua vizuri zaidi na alikuwa anamaanisha nini, lakini kwa utaratibu ni kwamba Metacha ni mchezaji wetu, tuna mkataba naye, na taratibu za kutaka kuondoka, mtu kama anataka kuondoka zinafahamika. Kwa hiyo sisi pia tulipata kama ulipata wewe kwa taharuki hiyo hiyo, na watu walikuwa walipata kwa taharuki hiyo. Lakini mwisho wa siku tunasema yeye kama mchezaji ana fikra zake, ana maamuzi yake. Jambo la msingi ni kwamba taratibu zinakuwa zifuate. Kwa hiyo ni mapema mno, jambo hilo limetokea jana usiku. Kwa hiyo na sisi ndio tumeamka asubuhi, basi tutajaribu kupata nayo mawasiliano kuona kwamba alikuwa hasa anamaanisha nini, kwa sababu jitihada za kumpata jana pia zilishindikana. Mimi mwenyewe nilikuwa safarini, nilifika usiku, kwa hiyo nikaliacha hilo mpaka leo tutakapofika ofisini, basi tutafanyia kazi rasmi. Lakini niwaambie tu watu wasio na taharuki, hiyo jambo tutaliweka sawa na tutatolea maelezo kama ikibidi kutolewa maelezo. Unajua, unapokuwa mchezaji wa timu ya Yanga, kwanza kitu cha kwanza kufahamu kwamba unachezea timu kubwa ambayo ukubwa wake unakuja na pressure nyingi nyuma yake. Mashabiki wa Yanga wanataka timu yao ishinde kila mechi, na hiyo ndio hadhi ya timu ya Yanga. Kwa hiyo mchezaji unapokuwa na timu hiyo na timu ikawa ipate matokeo, basi we expect kuwa kutakuwa kuna pressure ndani yake. Kwa hiyo yeye na watoto tunaiambia jambo hilo na tunajaribu kuwaelekea namna ya kumanage mambo hayo. Kwa hiyo sisi tulitarajia pia na yeye awe ni katika watu wenye uelewa huo na kuweza kumanage ile pressure ambayo inakuja. Na la pili ni kwamba kama wanavyosema mchezaji mwenye akili timamu, ndio maana hata sisi tulipoona taarifa hiyo tukashtushwa, kwa sababu tunafahamu kwa kuwa yeye ni mtu mwenye akili timamu, anafahamu pia namna sahihi ya kufanya, anajua kwa nyakati hizi, nyakati za presha kidogo kwa upande wetu. Kwa hiyo katika busara ya kawaida alipaswa kuwa mtulivu kama ambavyo wakati wa utulivu. Lakini sitaki kuitolea hukumu, sitaki kufanya judgment jambo hilo mpaka pale ambapo utapata audience na yeye pia kumuuliza kinagaubaga kwamba alikuwa anamaanisha nini katika taarifa ile, kwa sababu mwisho wa siku kwa kuwa Yanga au kutokuwa Yanga ni makubaliano ya pande zote mbili. Hakuna mtu yote ambaye atalazimishwa kuwa Yanga kama hataki kuwa Yanga. Kwa hiyo lakini as long as tayari yupo, ina maana lazima tupate taratibu tulizojiwekea, misingi ya namna gani ya kucommunicate, sababu inapokuwa mchezaji wa Yanga taarifa yote atakayoitoa inakuwa na public interest. Kwa hiyo kwa sasa mpaka nitakapopata nayo mazungumzo ndio nitakuwa katika position ya kuelezea vizuri jambo hilo.
Kinidhamu.
Ndio maana nikasema kwamba taratibu tumejiwekea, haya ni taratibu tulizojiwekea, na ili kuweza kulihukumu jambo hilo lazima ni yeye pia tupate nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye na kumsikiliza. Yako mambo mengi sana siku hizi kwenye mitandao, kwa hiyo sitaki kusema moja kwa moja tutampa adhabu au la, lakini taratibu tunazo na yeye anazijua. Kwa hiyo tutakapokaa naye kumpa nafasi yake na yeye kuelezea jambo hilo lilikuwaje, Then tutajua nini cha kufanya kutokana na taratibu tulizojiwekea sisi wenyewe. Kwa hiyo lakini ni ukweli usiofichika kwamba ni jambo ambalo tumezua taharuki, tumepata simu nyingi kutoka kwa watu wakitaka kujua ukweli wa jambo hilo, na kuzingatia ilikuwa ni usiku, watu wametoka safari, wamechoka. Kwa hiyo kweli ilileta sintofahamu kubwa, lakini sisi kama viongozi wa wajibu wetu na majukumu yetu ni kufuatilia mambo kama hayo na kuyashughulikia kutokana na taratibu na misingi tofauti tumejiwekea.
Hayo ni maneno ya Haji Mfikirwa, kaimu katibu mkuu wa Yanga, ama akiwa anawakilisha uongozi wa Yanga kuhusiana na hii taarifa ya Metacha Mnata. Lakini Jemedari Kazumari akiwa naye anazungumzia kipi hasa kimemkumba mchezaji wake ama mteja wake mpaka kufikia hatua ya kuandika vile katika ukurasa wake wa Instagram na hatimaye kufuta. Tupate kumsikia Jemedari Saidi Kazumari naye akiwa anazungumzia hili kwa upande wake.
Yaani kawaida inapotokea baadhi ya vitu kusumbua kidogo, unajua hawa ni vijana bwana, bado vijana wadogo. Metacha ni kijana mdogo na amepata pressure, msukumo umekuwa mkubwa kwake, na unajua bora ungetoka msukumo ungetoka nje ya timu hiyo, ni kwa mchezaji ni at least ni manageable. Unapotoka kwenye mmoja wa viongozi, tena kiongozi mkubwa, huo msukumo unakuwa mkubwa zaidi kwa kijana mdogo kama yule, na nafikiri ilimshinda kuhandle situation, ikafika hatua akaandika hicho alichokiandika. Kwanza binafsi naamini kwanza goalkeeper kwa kuandika alichokiandika amekosea, na nimezungumza naye jana nikamwambia hapana, this was a mistake, usingefanya hivi na usingefanya mpaka tungezungumza na mimi, kwa sababu sio yeye wa kwanza na wala sio yeye ambaye yuko kwenye usimamizi. Walioko kwenye usimamizi ni wengi na wanapata pressure za aina hii, isipokuwa kuna tofauti ya binadamu kama binadamu, umri nao unachangia uzoefu wa kuhandle pressure. Kwa hiyo yeye bado kijana mdogo, hajakaa kwenye timu kubwa zenye pressure kiasi hiki, akashindwa akafanya ile alilofanya. Wako wenzie walipata pressure kubwa, tukakaa tukazungumza, tunaambiana no, usifanye hiki, hiki achana nacho, usifanye hiki. Mtu anakasirika kabisa, unamwambia hapana, lakini hiki usifanye, ukifanya madhara yake ni 1 2 3, hiki yes, fanya fanya mpaka hapa, hapo acha, hapo tutafanya sisi, ndio taratibu. Kwa hiyo hata tulipozungumza naye baada ya post, ilichukua muda kidogo kuiona, na tulimwambia kwamba hapana, hii ni mistake, achana nayo. Wewe ni mchezaji wa Yanga mpaka pale mkataba wako utakapokwisha. Hata ikiwa imebaki siku moja, huwezi kuzungumza kitu chochote, kwa sababu kinakuweka kwenye wakati mgumu. Hata kwa mfano akitaka kwenda kwenye timu nyingine, let's say anasajiliwa Prison, Yanga they can claim kwamba mchezaji alishawishiwa na timu nyingine wakati bado ana mkataba, kwa kithibitisho cha kwamba aliposti anaaga wakati akiwa na mkataba na sisi tulikuwa tujamalizana naye. Ndio maana timu hii iliweza kumsajili mchezaji wetu. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Lakini tulipozungumza, tukazungumza na viongozi wa Afrika ambao tulizungumza kwa simu, na leo tunadhani mchana tutakuwa na mazungumzo rasmi ya ana kwa ana, tukaafikiana na kiuzuri kabisa watu wengi, viongozi wengine wako very much disappointed na hiyo issue, na waliniambia kwamba kwa niaba ya club tu wanaomba hilo jambo liishie hapo lilipo. Leo tuzungumze tufikie nalo mwisho, lakini nijaribu kumplease kijana asiendelee kuwa katika hali aliyokuwa nayo. Baadaye usiku tukazungumza vizuri sana na Dogo na akawa yuko vizuri. Leo asubuhi tumezungumza, anakwenda mazoezini timu ya taifa, na nimemwambia kwamba hilo liko kwenye mikono salama, achane nalo, isipokuwa ni pressure za kawaida tu kwenye mpira, ila yeye kwa udogo wake, kwa kutokuwa na experience ya kutosha hayo mambo, ndo aliamua kureact hivyo, lakini kuna watu walioko kwenye national team walimsaidia, wakamsaidia hata kuondoa hiyo post. Kwanza ni admit alifanya kosa, lakini amekosewa, na kufanya kosa kwa kujibu kosa haiwezi kuwa sawa sawa, lakini kuna watu wamekosea kwenye jambo hili. Na mchezaji kwa timu ya taifa hawezi kwenda kwenye kikao kingine chochote, ana concentrate kwenye mazoezi, sisi tutamwakilisha, tunazungumza na yatakuisha, kwa sababu tumeshakuwa na vikao vingi vinahusiana na mambo mengi, yani mambo ya utawala ambayo hayamtaki hata mchezaji. Kwa hiyo sisi tutasainisha makosa ya mchezaji, tutazungumza tu. Unajua kwenye utawala mambo mengi yanazungumzwa, sio kila kitu kitakwenda kwenye vyombo vya habari, lakini at least kinapotokea kama hiki ambacho kimeshika, kimegusa watu wengi, tunaweza tukakizungumza kwa level hiyo, lakini hatuwezi kusema kila kitu tutakacho kwenye mjadala.
Ila hakikuwa kitendo kizuri kwa pande zote mbili.
Na hizo ni taarifa kutokea kule klabu ya Da Young Africans, lakini siku zote ukiwa unawazungumzia Yanga basi hutoacha kuwazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao kama tunavyojua wanaendelea kupambana vyema katika mashindano yale ya klabu bingwa. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba kupitia CEO wao Barbara Gonzalez, wao kama uongozi na klabu wamepeleka taarifa ama malalamiko kuhusiana na mchezo ambao waliucheza kule Sudan ambao uliwakutanisha Al Merrikh dhidi ya Simba na mechi hiyo kumalizika kwa sare ya tasa. Kumekuwa na taarifa kwamba kulikuwa na wachezaji ambao hawakupaswa kushiriki katika mchezo ule kutokana na wamefungiwa kushiriki katika michezo hii ya soka kwa muda takriban wa miezi 6 na walikuwepo katika kikosi cha Al Merrikh. Kwa hiyo uongozi wa Simba umepeleka malalamiko na wametoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram, na taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Klabu ya Simba inapenda kutaarifu umma kuwa imepeleka barua rasmi shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuomba uchunguzi kuhusu klabu ya Al Merrikh ya Sudan kuwachezesha wachezaji wawili waliofungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Sudan katika mchezo namba 93 wa klabu bingwa ya Afrika dhidi yetu uliochezwa Machi 6 mwaka huu mjini Khartoum nchini humo. Wachezaji hao ni Ramadhan Ajab na Bahat Hamis ambao walifungiwa kujihusisha na mchezo kwa miezi 6 kuanzia Januari 21, 2021 kutokana na kila mmoja kuwa na mikataba na timu mbili tofauti. Tunasubiri kupokea taarifa za uchunguzi kutoka CAF juu ya jambo hili na hatua stahiki zitachukuliwa. Barbara Gonzalez, ofisa mtendaji mkuu Simba Sports, Machi 9, 2021. Hiyo ni taarifa kutokea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupeleka malalamiko yao huko CAF. Lakini pia tukiachana na hiyo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa imeingia kambini kujiweka vyema kufanya maandalizi katika mashindano ya AFCON, wakiwa wanasubiri Equatorial Guinea sambamba kabisa na Libya. Vijana wameingia kambini kujinoa chini ya kocha Kim Poulsen. Na taarifa nyingine, mtazamaji wa Sekeseke za michezo, kamati ya dharura ya CAF imefutia mbali mashindano ya AFCON Under 17 ambayo yalipangwa kufanyika kule nchini Morocco kutokana na sababu ambazo zinasemekana kukumbwa na janga hili la corona. Kwa hiyo vijana wetu wa Under 17 walikuwa wameshawasili kule Morocco kushindana katika mashindano haya ya AFCON Under 17. Hivyo basi taarifa inasema mashindano haya yamefutwa. Hayo ndio nilikuwa nimekuandalia kunako Sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii tukiwa tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Salma Rashid Muhomba, nyuma ya kamera Badman Jiz. Asante, tukutane wasaa mwingine.